Mundigi, sema.
Yes, salama. Ah, kumbe ni wewe unaita hapa Mheshimiwa Salasya. Yes.
Mundigi, wewe nyamaza hapo.
Sasa mimi nasemanga nyamaza.
Eh, eh, eh,
Lakini hata wewe nitakwambia nyamaza. Kutoka leo na kuomba tu, kwa sababu wewe ni kijana mzuri, na kuomba tushikie serikali ya muungano.
eh, eh.
Na kitu serikali ya muungano, serikali ya Kenya Kwanza na pia ya William Ruto na pia Abraham Kindiki Kithure, na pia hata umesikia mambo ya ajabu wiki hii, hata hiyo serikali mtu anaitwa Raila ameingia.
Serikali gani hii? Muungano mgani? Eh, ah,
Tuweze kuona amani. Na pia mimi nakuomba ukikubali, mimi nitakupeleka hebu, nitakuweka hebu, kwa sababu hata mchana naweza kukuletea bwana, ndio hata wachana hebu wazuri naweza kukuletea.
wewe Mundigi, Mundigi. Eh, eh, eh. Ulikuwa umeona?
Niko naona kama haujaoa, lakini na tena ukikubali niko nimeona wengi, sio mmoja, na tena itakuwa ni mshahara ya kanisa, mtaenda kuweka pete kama ni yangu kwa kanisa, sio tupenda ukaa vile, lakini wacha mambo ya pete kununua, bora tu hii ni ya kuonyesha mimi ni mzee na pia niko na familia, na tena wewe ningeomba sasa, wewe ni kijana mzuri, hata wachana wale wengine, hebu utakuletea
Eh, ulikuwa umeona mmoja? Alafu eh? Hii pete hii ulinunua pesa ngapi? Eh, eh, mm, eh, eh, eh. Kwanza ulikuwa unaambia nani wewe nyamaza?
sasa.
Eh,
Wakati pale ile Senate, najua kuna mtu anaweza tingisha mimi, kwa sababu hata senator wa Nairobi ni rafiki yangu, sio mtu anaitwa nani, senator yule anaitwa nani, unamjua?
eh, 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 Sifuna.
Sifuna, katibu mkuu wa Azimio, na mimi ni rafiki yangu, lakini tukifika pale Senate namwambia akienda senator yote akienda koma, namwambia nyamaza.
Mm, mm.
Hata wewe ukileta shida nakwambia nyamaza, si mimi ni mzee kuliko wewe. Kwa hiyo ainisha,
Na mbona ulikuwa unaambia watu wanashuka shuka ama ulikuwa unasema nini?
hapana, sio si kuambia Sute mbaya.
Eh,
Vile ilifanyika, kulikuwa na motion ilikuwa pale, lakini Sute alikuwa kila kitu yote anaongea kila mtu hapo.
eh,
Sasa nikamwambia wewe Sute nyamaza, nyamaza.
eh, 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 eh.
Si ati nilikuwa mwambia mbaya. Sasa ndio tuweze kuainisha mambo ya serikali. Sasa hii hakuna kitu gani. Kwani unataka vipi?
Mimi nakuonaga tu kwa sede tuko. Sasa nimekuona hapa nikafurahia.
Hata mimi nimefurahia, mimi wanakula kwa mitandao, ni kumbe leo wewe ni Salasya na kuja ni mheshimiwa.
Eh, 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 eh,
Kumbe unaona unaruka, kumbe kuna mtu mwingine hata yeye kama wewe, lakini yangu ni mwenendo yangu ya kikanisa.
eh,
Sasa siku yako ni gani bwana?
eh, ati yako Mundigi.
Yako ni gani?
Eh, eh,
Yako iko naona mpaka ufuate njia. Kwa sababu njia ni ngapi?
eh, eh.
Njia ya baridi ambayo utakaa nje na njia ya mwenendo ambaye ni mambo yako na mwangaza na utakaa vizuri.
Mm, mm. Sasa watu nataka niambie watu wa Embu, huyu Mundigi ako na sarakasi mingi, na nataka watu wa Embu mkae na Mundigi mwambie hiyo serikali ambayo imeishikilia
Babu yako sasa mimi hiyo serikali nataka uingie.
hakuna inampeleka mahali, hakuna.
Na hebu nikwambie katika Kenya mzima kaunti 47 kuna pesa inakuja na governors, kuna pesa inakuja na MPs, lakini kuna ile pesa iko pale ya national government ndio mwananchi aisha kumbiliki.
Eh, eh.
Na hii pale iko percentage kubwa sana. Wewe ingia kwa serikali bwana. Kwanza kujua serikali bwana.
Sema eh, ah, chama eh.
Wewe sasa.